Tukiwa katika mbio za kuangazia mchezo ama match dhidi ya Yanga na Simba, hawa manguli, ikiwa inaitwa Kariakoo Derby, moja kati ya derby muhimu kabisa East Africa na Africa kwa ujumla, ambazo zimekuwa zina mashabiki wengi wanaoifuatilia kuitizama. Sasa ninaomba nikuletee takwimu muhimu kabisa ambazo tuko nazo kwa siku ya leo, huku tukikumbusha vile vipigo vikubwa ambavyo viliwahi kutokea kwenye Kariakoo Derby, huku wawili hao wakiwa tayari wanatoshana nguvu. Mmoja amefunga mabao mengi zaidi mara mbili, lakini pia mwenzie amefunga mabao mengi zaidi mara mbili. Na tayari mpaka sasa hivi match officers ambao watasimamia mchezo huu tayari wamekwisha kutoka, na match commissioner ni Hamisi Kitila anatokea hapo mkoani Singida, lakini pia referee ni Ahmed Arajiga anatokea Manyara. Nitakuja kumzungumzia huyu Ahmed Arajiga vizuri hapo. Lakini pia assistant referee namba 1 ni Mohamed Mkono, huyu anatokea Tanga, lakini assistant referee namba 2 ni Kasim Mpanga kutoka DSM. Wanne ni Tatu Malongo anatokea Tanga, lakini referee asisa ni Saudi Abdi anatokea Arusha, lakini match doctor ni Daudi Mavura, huyu anatokea Kilimanjaro, na officer for marketing ni Aaron Nyanda anatokea DSM, na protocol officer ni Fatma Abdalla, huyu pia anatokea DSM, lakini media officer ni Karim Boimanda, huyu pia anatokea Dar es Salaam, lakini security officer ni ACP Hashim Abdalla all the way from Dodoma. Assistant General Coordinator huyu ni Sikitu Kila Kala kutokea DSM. General Coordinator ni Harriet Gira kutokea DSM, na Central Supervisor ni Ramadhani Msiro DSM. Ni Aprili hii hapa 2020, mwaka 2024, majira ya saa 11 kamili za jioni, Benjamin Mkapa Stadium. Na nimetoka kukwambia kuhusiana na Arajiga. Huyu Arajiga ambaye ni referee wa mchezo huu wa Jumamosi hii wa Yanga vs Simba. Arajiga sasa kuchezesha Yanga vs Simba baada ya kuchezesha Simba vs Yanga na Simba kupigwa bao 5-1. Hii ndio record ambayo huyu Ahmed Arajiga anayo. Huu ni mchezo wake wa tatu sasa. Yes. Ni wa pili of course kuchezesha huu mchezo wa Simba na Yanga, na record zinaonyesha anapokuwa akichezesha yeye, Yanga wanakuwa wanaibuka na ushindi mnono kabisa. Sijui unanielewa vizuri. Sasa naomba nikuletee vipigo vikubwa ambavyo vile kutokea kwenye Kariakoo Derby, na ubao unasomeka kama ifuatavyo, kama unavyoona kwenye skrini yako hapo. Vipigo vikubwa ambavyo vimeweza kutokea kwenye Kariakoo Derby ni kila mmoja amejaribu kumuini mwenzie mara mbili, amemuumiza kwa mabao mengi zaidi. Nikisema vipigo vikubwa namaanisha mabao mengi zaidi kuliko yale yaliyo kutokea. Sasa historia zimeendelea kujirudia, na Simba kwa mara ya kwanza kabisa walipiga Yanga, ikiwa ni of course ni Yanga ndiye aliyekuwa wa kwanza kumpiga mwenzie mabao mengi zaidi kuliko Simba, na takwimu zinaonyesha alianza kumfunga mwenzie alikuwa ni Yanga katika ile Juni 1, 1968 alimpiga Simba bao 5-0, na baada ya hapo Simba alikuja kurejesha mwaka 1977 baadaye sana, ilikuwa ni Julai 19, 1977, Simba wakawa wameifunga Yanga bao 6-0 na wakawazidi kwa wastani wa bao 1. Lakini pia ilipofika Mei 6, 2012, hii vijana wapya wa kuanzia mwaka 1999, 1980, 2000 na kuja huku kote, hii ndio mechi ambayo wanaikumbuka, na hii ndio ilikuwa ni kipigo pia ambacho kilikaa mioyoni mwa watu wengi, ukizingatia ndo wakati ambao soka limezidi kukua zaidi. Simba waliinyuka Yanga bao 5-0, ilikuwa ni Mei 6, 2012. Na mechi ya Novemba 5 ya hivi majuzi tu ambayo ilikuwa ni kipigo kikubwa cha mwaka 2023 ilikuwa ni ile ambayo Yanga waliinyuka Simba bao 5-1 na Yanga wakaibuka kidedea kwa kuifunga Simba kwa namna hiyo. So hii ilikuwa ni record tu ambayo kiukweli imeendelea kuwepo baina ya hizi timu mbili kubwa ambazo pia zinaenda kukutana Jumamosi hii hapa, kwa maana ya Aprili 20, 2024 hapo Benjamin Mkapa Stadium majira ya saa 11 kamili kupitia Azam TV. Lakini pia hapa hapa Let's Go Sport tutakuletea matokeo na highlights zote ambazo zitakuwa zikiendelea kuhusiana na huu mchezo mkubwa wa klabu ya Yanga ikikaribisha wenzao Simba Soccer Club. Kiukweli tunasubiri kuona mengi ambayo yatatukia. Mimi naitwa Isaac Meryz, tukutane wakati mwingine.